Ninayo orodha hapa ambayo sasa mimi bahati mbaya huwa nipo serious na jambo lolote lile. Nitataka maelezo unless kwamba wataweka leo mpaka siku ya tarehe 8 watakuwa tumeona hapa. Na pia kunatakiwa kuchangia, pia hawajachangia. SIDO hawapo hapa na hawajachangia. Sumatra, Jipsa, TUWASA, TMA, TEMESA, TBA, ASA, NIMRI, COPRA, RUWASA, Bodi ya Bonde la Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Torita, Kamishna wa Ardhi, Bodi ya Tumbaku. Maana kama hujachangia haupo hapa. Hao wote hawajachangia, maana yake hawapo. Sasa rasi mimi nitataka kujua hawatakiwi au hawataki. Kama hawatakiwi kwa nini? Na hawataki maana yake hili ni shughuli ya serikali, hapa Tabora watoke. Nataka maelezo haya serious ya barua. Kila mmoja ajieleze kwa nini hataki kushiriki. Kwa sababu kama tunaandaa maonyesho makubwa hapa, nchi inatambua, serikali inatenga siku maalum, tunasherehekea wote nchi nzima, na ni sikukuu siku hiyo, siku ya tarehe 8 mwezi wa 8, alafu wengine hawashiriki na wapo hapa ni wakuu wa taasisi katika mkoa huu. Sasa nakuja kufungua nini? Na ili iweje? Hawa wananchi wamekuja hapa kufanya nini sasa? Sijui mnanielewa? Tabora oye! Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunalo tukio pia la kitaifa katika mkoa wetu. Kesho tutaukabidhi mwenge mkoani Shinyanga. Nafikiri, sina uhakika, taasisi zote nilizotaja hapa hakuna iliyoshiriki. Pamoja na wananchi kujitokeza kwa wingi kulaki mwenge na kukimbiza mwenge, taasisi hizi za serikali hizi hazijashiriki. Nataka kujua pia kwa nini hawajashiriki. Shughuli hii ya kiserikali, tunapokea mwenge wenye nembo ya Mheshimiwa Rais wa nchi. Yupo mkuu wa taasisi, mkuu wa idara, wala hana wazo hilo. Kwa nitataka kesho wakati tunakabidhi mwenge pale Shinyanga, kama bahati mbaya hukushiriki wakati tunaopokea, kesho saa 12 kamili tuwepo kwenye viwanja kule Nzega wote. Kwa haraka haraka, kuna wakala wa vipimo, TTCL, shirika la posta, chuo cha nyuki, chuo cha walimu Tabora, chuo cha ardhi, chuo cha utumishi wa umma, NSSF, Sumatra, TRC, mhakiki mali, tume ya madini, TTB. Sasa wanaotakiwa kupokea mwenge na kukimbiza ni mheshimiwa mkuu wa wilaya pale na mkurugenzi wake na taasisi chache, hasa TARURA, RUWASA, TANROADS, basi wengine hapana. Kama hukushiriki, taasisi zote unayojua taasisi ya serikali ipo hapa. Mwenge upo chini ya ofisi ya waziri mkuu. Andika barua kwa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, umkopi katibu mkuu wa taasisi yako au wizara yako, umkopi na rasi, utoe sababu kwa nini hukushiriki na upo hapa mkoani.
Na sio mkuu wa taasisi au mkuu wa idara, ni wewe mkuu wa taasisi na wakuu wote wa idara na vitengo wote. Tunaupokea mwenge, tunaukimbiza mpaka tunapoukabidhi. Hutaki, ondoka hapa Tabora. Nafikiri nimeeleweka. Na wote kwenye sare za mwenge. Kesho niwaone saa 12 kamili pale Nzega. Ras kuwe na register. Ambaye hatoshiriki, hatokuwepo na hana sare, tukuta ameandika barua amehama katika mkoa huu. Hakuna mchezo, shughuli za kiserikali, mtu anajivuta, anataka, hataki, namhusu haimhusu. Hakuna ambaye hahusiki. Kama wananchi tuna mobilize, wananchi wanajaa, wanakesha kwenye mwenge. Wewe uliyepewa dhamana na serikali upo hapa, hakuna mtumishi wako wala mkuu wako wa idara wala kitengo, unafanya nini hapa? Hayo mambo mawili. Na wanaotakiwa kujenga hapa majengo kwenye viwanja vya Nane Nane, tusije mwakani tukakuta hakuna jengo. Kama unajua unatakiwa kujenga, ujenge. Tumeelewana ndugu zangu? Nimwambie mimi nipo serious na nitafuatilia kila ninalolizungumza hapa. Mimi sinywi pombe, sivuti bangi, na akili timamu nazungumza na ninafuatilia. Kwa sababu tutakuwa tunacheza cheza tu. Wananchi hao wanakuja kujifunza hapa. Kuna mtu kakaa baa huko anakunywa bia, hana wasiwasi. Idara ya ardhi hauna jengo hapa. Matatizo yote yaliyopo ya ardhi hapa mkoa wa Tabora, kamishna yupo au hayupo? Watu wote idara ya ardhi pale, mkurugenzi, watu wako hapo hapo. Nimezunguka haraka haraka, hakuna bango, hakuna banda la ardhi hapa, na watu wanataka kuuana na matatizo ya ardhi. Nafikiri bado muda upo. Baada ya ukomo wa tarehe 8, hao watu wote ambao hawana mabanda hapa watuambie shughuli zao. TRA wapo hapa, TRA wana banda hapa, TRA wapo, wapo kweli? Malalamiko huko mtaani, nafikiri katika mkoa huu watu wanaolalamikiwa kuliko wote ni TRA. Alafu nikute huna banda hapa. Wafanya biashara hao wanatuvumilia tu. Jana mtu kaja ofisini anasema leo nafungua kampuni, leo nafungua kampuni, tangu nianze application za kufungua kampuni huu ni mwezi wa pili. Kampuni haijasimama, nadaiwa na TRA milioni 10. Huyu mtu hii kampuni ataifungua? Inawezekana ni halali. Unamfundishia wapi sasa aelewe? Tunapata forum kama hii, haupo. Ndugu zangu wananchi, mnanielewa angalau? Mnatakiwa mkija hapa, sisi tupo hapa kuwahudumia nyinyi. Ukija hapa kila kitu ulichokuwa unakitafuta hukipati, unapata na elimu yake. Wataalamu hapa wapo hapa wa serikali wakufundishe na wakwambie chochote ambacho ulichokuwa unakilalamikia, huna nafasi, hauna namna ya kupata, unakuja kwenye viwanja vya Nane Nane unakuta siku hiyo wataalamu wote, unaipata elimu bure kabisa bila kulipia. Sasa kuna watu taasisi zote karibia 20 hawapo hapa, alafu nakuja kufungua nini? Na tutakuja kufunga nini sasa? Pamoja na kwamba siku ya kilele atafunga Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma, sitakosa hata kama nitatakiwa kusafiri, sitosafiri. Vinginevyo ndugu zangu, haya maonesho ya Nane Nane yatakuwa hayana maana na yatakufa.
Kama kuna mtu anataka aende au asiende, hakuna shida. Yaani hana cha kuonyesha, hana cha kufundisha watu. Hapo ofisini anafanya nini kila siku? Zipo halmashauri hazijachangia na taasisi zingine hazijachangia. Sababu anasema ni mifumo. Hili jambo halijaanza wiki iliyopita. Naomba mizaha hii midogo midogo ishe na ikome. Kama unatakiwa kuchangia, changia kwa mujibu wa taratibu. Habari za kuleta excuse mifumo, mifumo hii imefanyaje mifumo? Jambo hili tunamaliza leo tarehe 8 mwezi wa 8, tunafunga hapa, maandalizi yanaanza mpaka nane nane ya mwakani. Hiyo mifumo haijawahi kufunguka. Kama unajua hujachangia mpaka kilele cha nane nane, wewe umechangia na umeweka banda hapa. Mabanda nitakayoyatembelea siku hiyo ya nane nane. La kwanza ardhi, ya pili TRA, ya tatu SIDO. Hivi hata SIDO kweli hampo hapa? SUMATRA, Jipsa. Na Jipsa yule aliyekuwa anatusumbua hapa kama na huyu naye ameanza. Jipsa hayupo hapa. Banda lako liko wapi? Unasubiri nini? Temesa, Temesa wapo hapa? Temesa hupo hapa? Hayo mabanda ndio nitayatembelea siku ya nane nane kwenye kilele cha tarehe 8 mwezi wa 8. TBA, ASA, NIMR. ASA mpo? Banda lenu liko wapi?
Banda letu lile pale mheshimiwa, na tushalipia ada, tunashiriki.
Sawa. Asante, nakushukuru. RUWASA, banda lenu liko wapi?
Sijaweka, lakini kwa maelekezo yako kuanzia kesho.
Yaani mpaka nielekeze? Hamkuwa mnajua mnatakiwa mweke banda hapo?
Tunajua mkuu, tulikuwa tunaendelea na
Bonde ya Ziwa Victoria, Torita, Kamishna wa Ardhi, Bodi ya Tumbaku. Banda liko wapi?
Ile la kwanza pale tunaendelea na maandalizi.
Mmelipia?
Tumeshalipia.
Nakushukuru. Basi mabanda ambayo tutayatembelea siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 ni hayo.